Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Profesa. Naweza nikasema kama ni hotuba basi imekumbusha mambo mengi na tumejifunza mengi. Pia kwa mlezi, makamu mlezi wa CHAKIMO, mwenyekiti na mratibu wetu, pamoja na wadau wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kufika hapa. Pia niwapongeze ambao wametangulia kusoma mashairi. Binafsi ninao uwezo wa kutunga mashairi, lakini naweza nikasema kama mmenizidi kwa sababu mmetunga vitu ambavyo vimewagusa watu wamefurahi. Waliotangulia na huyu dada Nastia ambaye ametoka kusoma sasa hivi. Kwa hiyo mimi na mimi nitasoma shairi langu. Ingawaje nahisi likawa lina beti nyingi kuliko zenu, lakini wenyewe wanasema, Waswahili tunasema kuna msemo na ukubwa pua sio wingi wa makamasi. Inawezekana beti zikawa nyingi lakini usijifunze zaidi. Katika shairi langu mimi nilikuwa kuna vitu ambavyo nimezungumzia. Nimewazungumzia wanachakimo kwanza wenyewe na Kiswahili, nimewaambia kitu gani. Hiyo ni angalizo la kwanza, kwa hiyo ningependa uwe makini usikie nawaambia nini wanachakimo. Pili, kwa ufupi kidogo nimejaribu kuelezea Kiswahili jinsi kilivyo. Kwa hiyo ningeomba umakini wenu muweze kunisikiliza na shairi langu. Kama nikikosea, dada Nastia na watatu hao mtanifundisha baadaye. Shairi linaitwa Tukibebe Kiswahili. Mola wetu msifika, mbele twakutanguliza, kwa nini wewe rabuka, utakalo unaweza. Utupe nyingi baraka yako kuyatekeleza, wanachakimo kidete, Kiswahili tukibebe. Kidete wanachakimo, Kiswahili tukibebe, na kisiwe na kikomo, kila kona kienee. Tukizidishe kisomo, asili tuitetee, wanachakimo kidete, Kiswahili tukibebe. Ni adhimu lugha yetu, yapaswa tujivunie, tangu enzi babu zetu, tusiache tutumie. Namba moja iwe kwetu, zingine zifuatie, wanachakimo kidete, Kiswahili tukibebe. Kipo tangu ukoloni, pale ulipoanzia, hasa ukanda wa pwani, wengine waliongea, kama vile wasokoni, Kilwa Kivinje tambua, wanachakimo kidete, Kiswahili tukibebe. Uhuru kujipatia, umoja kahitajika, shirika iso na doa, wote tukaunganika. Hoja lugha kaingia, ipi hasa kutumika, wanachakimo kidete, Kiswahili tukibebe. Kiswahili kikapita, chafaa kukitumia, watu bila ya utata, sera zikawafikia, na uhuru tukapata, wote tukafurahia, wanachakimo kidete, Kiswahili tukibebe. Kwa uhuru hadi leo, kinapaa Kiswahili, kwa yake maendeleo na kuzidi umahiri. Ushahidi ni CHAKIMO, twaronga kwa umahiri, wanachakimo kidete, Kiswahili tukibebe. Narai wanachakimo, Kiswahili tukibebe, kwa ya iliyo ghali mbeleko, na chini tusikibwage. Moscow nako kwengineko, daima tukiongee, wanachakimo kidete, Kiswahili tukibebe. Mlezi wetu shupavu, Balozi Mwambi twajua, daima mkakamavu, tupige mbele hatua, na situwe maradufu, kuishangaza dunia, wanachakimo kidete, Kiswahili tukibebe. Mwishoni naomba dua kwa Jalali, siha zetu ziwe njema, tukipambe Kiswahili Moscow na dunia nzima, isiwe tatu wala mbili, moja namba ya daima. Wanachakimo kidete, Kiswahili tukibebe.
Shairi zuri, tena ni somo kwa ajili ya wanafunzi wetu.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sehemu yangu. Nashukuru kwa kunisikiliza.